In matters to do with the education of the citizens of our nation, the education of our children. Na mimi nataka kusema Askofu, pongezi kwa kutoa nafasi ya masomo katika sehemu ya ardhi ya kanisa hii, ndio watoto wa Pipeline, watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewa ya kwamba elimu is the single biggest empowerment any community, society or nation can give to its future. Na sababu hiyo ndio tunajumuika sisi wote, makanisa, serikali, private sector, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Katika msukumo huo, hasa katika mji wetu wa Nairobi, tumekuwa na changamoto kubwa ya madarasa haitoshi. Therefore, any additional classroom built by the private sector, by the church, or those of us in government is a very welcome development in the city of Nairobi. Vile mumejenga madarasa hapa, na askofu amenieleza ya kwamba bado kuna sehemu ya kujengwa pale, na nimekubali ya kwamba hata na mimi nitajenga yale madarasa yamepakia pale juu, kwa sababu katika mji wetu wa Nairobi niliketi chini na wabunge wetu wa Nairobi na tukakubaliana tuongeze madarasa. Kenya mzima tumeongeza madarasa 23,000. Hapa Nairobi tumekamilisha na hao wabunge madarasa 700, almost 80% complete. Tutayafungua hivi karibuni. Itatoa nafasi 21,000 ya watoto wa Nairobi, additional spaces in our schools. And I want to congratulate the church and other institutions for working with us to expand opportunities for the children of the city of Nairobi and the children of Kenya to access education. Tutazidi na kushirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hii ya masomo na vile vile ya neno la Mungu. You can count on us, Bishop. We know that there will be additional requirements, and please don't hesitate to let us know what additionally we can do so that we can better serve the people of the city of Nairobi as we said, as we serve the people of Kenya. I have observed two things while I sat here. Kwanza niliangalia kwaya. Wale vijana niliona disco kumbe ilihama ikakuja kanisani. Wameimba vizuri sana. Na kama naibu wangu wa rais angekuwa hapa angesema ni fire si fire. Si hiyo fire, si hiyo kwaya ni fire. Fire sana hiyo kwaya. Na wale wengine wote walioimba, na namshukuru gavana wetu kwa kukumbuka wanakwaya ili waweze kuendelea kumsifu Mungu na kutuhamasisha. Na hata na mimi nitamsaidia gavana wangu. Nimeona mko na uniform nzuri, lakini nitawaongezea uniform nyingine. So ule kiongozi wa kanisa hapa nitakupatia milioni 1 ununulie hao watu uniform. Wasonge songe nayo. Na ukiwanunulia uniform kwa kona mahali uongeze yellow kidogo kwa kona.
Unajua nyinyi nafikiri mnafikiria mambo mengine. Yellow ni rangi yetu ya Ukambani. Yellow na green, hiyo ni rangi zetu, si ndio? Jambo la pili pia nimeobserve hapa, nimeona taratibu na ungwana wa maaskofu wetu wakati waliitwa pale kusema. Unajua Sakaja hangethubutu kuita hawa wabunge wakuje hapa kwa sababu ingekuwa maneno. Mtu angeanza kusema barabara iko na shida mahali fulani, hii bado stima imekwama mahali fulani, namna hiyo namna hiyo. Lakini mliona vile maaskofu waliongea pale, jina na kusema nampenda Yesu na wapenda nyinyi. Ameondoka. Huyo mwingine namna hiyo namna hiyo. And for a moment I really appreciated the discipline of our spiritual fathers. Lakini hata na hivyo, mimi niko kwa kikundi ya hawa watu, hawa walionyimwa microphone hawa, na wacha niwatetee hawa watu. Wakipata mahali iko microphone, wangependa kuzungumzia mambo ya maendeleo. Wanataka barabara, wanataka maji, stima haijafanyika mahali fulani. Unajua tofauti, nyinyi maaskofu mnatusaidia safari ya kwenda mbinguni. Sisi tunahangaika na uongozi ya hapa duniani. Kule mbinguni tunaambiwa barabara ni ya dhahabu, streets of gold. Kule hakuna matatizo. Shida yetu hapa sisi ni viongozi wa hii dunia. Barabara bado ni ya matope, ingine ni ya vumbi. So mtusamee mkiona saa zingine tunakosea, ni kwa sababu ile kazi tuko nayo iko na matatizo mingi. Ile ya mbinguni iko sawa kwa sababu barabara tayari imetengenezwa. Hii yetu bado. So mtatusamee, niwatetee hawa ndugu zangu hawa waheshimiwa. Lakini ya mwisho ya muhimu ni kwamba tumenenewa neno la Mungu, Joshua 1 na kusonga mbele. Na mimi nimeketi hapo na kusikiza kwa makini, kwa sababu mimi ni mwana AIC. Na nimepata katika mstari wa 5 neno la Mungu linasema, "No man shall stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so shall I be with you." Hiyo ndio neno la Mungu linasema. Na pia haikuwacha hapo, ikasema katika hiyo mstari ya 5, be strong and courageous. Yoshua anaambiwa be strong and courageous. Ukienda, that is verse 5. Ukienda verse 7 pia inasema only be strong and of good courage. Inarudia kusema be strong and of good courage. Ukienda namba 9 inarudia tena, haven't I commanded you, be strong and very courageous. Hiyo ndio neno la Mungu ambalo tumefundishwa hapa siku ya leo. Do not be afraid Or dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia ya kwamba vile tumeambiwa, vile Yoshua aliambiwa ya kwamba no man shall stand before you. As I was with Moses, so I will be with you. Be strong and courageous. As a nation, we've had challenges, we've had issues, but the Word of God reminds us to be strong and courageous. Mungu yuko pamoja na sisi. Na nimefurahi sana kwamba Mungu anazidi na kujidhihirisha katika taifa letu la Kenya. Yale mambo ambayo tuliona kama ni magumu, leo yanaonekana wazi ya kwamba yanawezekana. Ile program ya housing ilionekana ngumu mpaka nikaitwa Zakayo. Leo Nairobi hii tunajenga manyumba 169,000 in Nairobi County alone. This city. Leo Nairobi hii tunajenga masoko 16 in the city of Nairobi. Tunajenga hostels ya vijana wetu katika university KMTC na TVET in Nairobi County ya vijana 14,000 in Nairobi County. The budget ya Nairobi County kwa program ya housing ni shilingi bilioni 220,000 in Nairobi City alone. I am very happy that today in the city of Nairobi, katika program yetu ya SHA, wananchi milioni 2.5, 2.5 million Kenyans are registered in SHA in the city of Nairobi alone. 57% of the residents of Nairobi today are on a health insurance program. 5 times the number of people who are registered in NHIF. And our city is changing. And I want to assure the residents of this city, Kenya haiwezi kubadilika kama hatutabadilisha mji wa Nairobi. The city county of Nairobi. We will start changing Kenya from here. This is the capital city of Kenya. If we are going to move Kenya to the first world, Nairobi is going to lead. And that is why we are determined to change this city. That is why we will do anything and everything to change the city of Nairobi. Na mimi ninasema asante sana kwa viongozi wa city wa Nairobi. I can see the unity. I can see the coming together of the leaders and the people of the city of Nairobi. Hiyo umoja ya watu, viongozi, wananchi wa Nairobi County ndio umoja tunataka iwe katika taifa lote la Kenya. Nairobi is going to lead the way in bringing the nation together so that we can focus on the most important issues of the transformation of our nation. And as such, I want to assure the rest